Right. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu popote pale ulipo unapotazamia, karibu tena zaidi, tuenende kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam. Na hii leo basi ningependa tuweze kuangazia nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la Keongo. Keongo kule iko kule Kericho. Watu wa Kericho mpo? Naam. Kule Keongo kuna polo mmoja wa hapa alizua kicheko alipojitetea kwenye kikao cha wazee eneo hili kwa kusema kwamba aliingia chumba cha maid kutafuta paka msumbufu. Tunasema kwamba polo huyo alifumaniwa na mkewe kwenye chumba cha maid wao na akamripoti kwa wazee wa boma. Kikao kiliandaliwa mara moja mrembo alipotisha kufunga virago na kwenda kwao. Na jamaa anasema hivi: alinisubiri nilale, kisha akaacha kutazama runinga na akaingia katika chumba cha kijakazi. Mara moja nikagundua kuna shida na nikachomoka kitandani papo hapo. Kidosho alimshtaki Jombi. Yaani jamaa, unajua wale wazee wanafika mahali usiku, mama akienda kulala, mzee anabaki ana watch TV, maybe ana watch mpira, hata sometimes ana watch marudio ya mpira, ana watch, anaweka kwa mpira ana watch. Kwa hivyo unasikia TV inaendelea. So mama naye, I think you know women with the sixth sense, akafika mahali akashuku, hapa kuna kuchezwa, kuna story. Lakini akafika mahali akasema acha nitae. So siku moja, I don't know kulifanyikaje, mama akasense, akachomoka bedroom kwenda TV bado inaongea, lakini akaenda akaangalia, akagundua kuna mchezo fulani. Akapata licha kwamba TV inaongea mzee hayuko, kumbe ameingia kwa room ya mjakazi wao. So mama alipoangalia na akaenda, of course alikuwa tu ndiye ameingia, ndio alisikia mlango, maybe alisikia kitembea ama something, I don't know. Lakini basi mama akaenda, juu alimfumania kwa hiyo room, akaenda akaambia wazee hapana. Juu mama amekasirika, anasema nataka kutoka kuacha ndoa. Kwa hivyo juu alitishia hivyo, wazee akasema kwa sababu ametishia, wakapanga mkutano wa dharura kusolve kesi. Mzee naye kuja kujitetea. Unajua mzee alisemaje? Mzee alisema kuna paka alikuwa msumbufu hapa sana, kwa hivyo aliingia kwa room ya maid. Yaani ameenda kutafuta paka msumbufu ambaye ameingia kwa room ya maid. Huyo paka alimpata, alimshika. Na kwa nini? Mbona angeambia mama? Mbona angemwamsha? Haya, wanaume, unaingia kwa room ya maid alafu unasema unatafuta paka. Paka aliingia tu kwa hiyo room, hakuenda kwa room ya mama. Haya, tafakari zaidi. Sema siku ya nyani kushikwa, miti yote uteleza. Basi kabla niende katika eneo lingine, iwapo ndio unajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale, alafu click notification bell iko hapa kando. Naam. Nikitoka eneo la Keongo kule Kericho, nikafika eneo la, nikavuka moja kwa moja nikafika eneo la Juja. Juja kule Thika, karibu na Thika. Naam, kipusa mmoja wa hapa alikiona cha mtema kuni alipozomewa vikali na mpenzi wake kwa kumtajataja ex wake kila mara. Yaani wewe tuko tu na wewe, alafu kila wakati ex wako ni so and so. So unafika mahali unaona hata wakati nilikuwa na so and so, aenda kwa story nyingine, hata so and so alikuwa anapenda kula hii chakula sana. Wewe si ungekaa na yeye, mbona mliachana? Sasa hivi tuko na wewe, mimi ndio serikali ya sasa, alafu unashinda ukiongea kuhusu serikali iliyopita. We nini wewe? We nini wewe? Kwa hivyo ileta maneno. Is it bad kufika mahali ukiwa na mchumba wako unatajataja ex wako? Is it bad? Wewe utasikiaje? Is it bad according to you? Uko na mtu lakini anatajataja ex wake, will you feel bad? Haya, tafakari zaidi. Ilifanyika wapi? Eneo la Juja Thika kule, ambapo basi inasemekana licha demu huyo kutengana na mpenzi wake wa awali, alikuwa akimtaja kila mara akiwa na mpenzi wake waliyekutana majuzi. Kwa hivyo is it okay? I think ni wisdom kufika mahali usitaja, si kwamba ni adui, si kwamba ni shetani, si kwamba unamwambia kwamba this is my past but imeisha. So usimtajataje, try your level best unless kama hujapona. Na ndio huwa nashauri vijana, ni vema katika uhusiano wako hakikisha kwamba umepona kwanza, kama uliachwa na kadhalika, pona kwanza kuacha uliachwa na kadhalika, kabla uingie kwenye uhusiano mwingine, itakusaidia zaidi. Na nikitoka pale basi pale basi nikavuka milima na mabonde mpaka eneo la Ndalu kule Bungoma. Kule Bungoma Kule eneo la Ndalu, kuna wenyeji wa eneo hili walipigwa na mshangao wazee wa ukoo walipomwamrisha Kalameni kurejea kwao na mahari aliyokuwa amewapelekea. Yaani wazee wamefika mahali wanasema rudi na hiyo mahari kule ulikotoka. Hataki hiyo mahari. Kwani umeona nini kwa hiyo mahari? Kwani ni mbaya? Na inadaiwa kwamba wazee waliudhika sana walipobaini kwamba Polo alikuwa amepeleka mahari kwa mkewe bila kuihusisha familia yake. Yaani umefika tu mahali, umepeleka mahari kwa mke, kwa kila mke wako penye ametoka, na hujahusisha familia yako hata kidogo. Kwa hivyo kwa kutohusisha familia wakamwambia fanya hivi, rudi, rudisha mahari, rudi kule ulikotoka, hataki hiyo mahari. Sasa umeleta mahari alafu watu wanakataa. Okay, utarudisha ama utafanyaje? Ama utakasirika useme sitawahi lipa tena. Haya. Nikimaliza basi nikavuka mpaka eneo la Kaluluini. Kaluluini kule Yatta. Kaluluini Yatta, kuna jamaa mmoja kutoka eneo hili alimzushia pasta aliyemshauri asiende mazishini kwa sababu alikuwa mlevi. Inasemekana pasta alikutana na jamaa huyo akienda kwenye mazishi naye akielekea huko. Mchungaji alimtaja jamaa, alimtaka jamaa asihudhurie mazishi akiwa mlevi, lakini jamaa akampuuza. Ningependa urudi nyumbani ukapumzike kwa sababu umelewa sana. Jamaa akamwambia, pasta, utaki niomboleze mtu wa kwangu? Utaki nimuomboleze? Hii ni kuomboleza naomboleza, hata hii ulevi ni kulia nalia, achana nami. Ibidi pasta atulie. Hata walevi wanajua kile wanafanya, wanajifanyanga tu ndio wafanye kile ambacho wanataka kufanya. Haya, ninapomaliza pale nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Elburgon. Tumalizie kule Elburgon, Tuopei, inaitwa Tuopei kule Elburgon, ambapo basi kuna mama mmoja wa hapa alikosa mtu wa kumnyoa baada ya vinyozi wote kumtenga, wakisema walikuwa wamechoshwa na tabia yake ya kutaka kupewa nywele zake baada ya kunyolewa. Mama huyo alikuwa akitaka kupewa nywele zake kwani aliamini kuwa zingetumika kufanyia maovu iwapo angeziacha kwa kinyozi. Mdokezi alisema mama anaenda sijui kama ushaifanya hivyo. Wanajua huyu ni mtu anakamshirikina huyu. Mama akienda akinyolewa anasema kabla nyolewe wafagie. Ile ilikuwa. Then yeye akinyolewa wafagie yenye amenyoa ya kwake wampatie. Surely. Na sasa wakaenda kwa kinyozi mpaka wakafika mahali akasema huyu hatumnyoi. Mama mbona anatupatia kazi nyingi? Yaani tufagie kwanza ndio yake ikienda tufagie tena. Na hawajazoea hivyo. Na kuambia walikubaliana. Mama alikosa mtu wa kumnyoa. Please. Sijui wanasema mwizi hufikia kila mtu ni mwizi, eh? Mchawi hufikia kila mtu ni mchawi, eh? Semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click, ni click tu pale na mouse yako, click pale na kasa yako, alafu baada ya click, in case you sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kwa kuna alama kengele tu hapa kando, just click kwa hiyo alama kengele, alafu baada ya pale copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi, ambapo napenda kusema hivi kwamba kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.